نعم، يقول المؤلف رحمه الله تعالى الإمام البربهاري في شرح السنة، قال رحمه الله تعالى: ومن زعم أنه يرى ربه في دار الدنيا فهو كافر بالله. Jana tuliishia katika masala haya, tukasema leo tutakuja kuongeza katika baadhi ya maneno ya wanawachuoni katika suala la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema kwamba wamekubaliana wanawachuoni duna nizai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana na waumini akhira, hadha biduni khilaf. Lakini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, ru'yatullahi tabaraka wa ta'ala fi dunya, kumuona Allah tabaraka wa ta'ala hapa duniani kuna hali mbili. Alhalatu alula, hali ya kwanza ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala yaqadatan bi aini ras, ukiwa macho, ukiwa ujalala, yaqadha, ukiwa macho kumuona Allah subhanahu wa ta'ala bi aini ras, kwa macho haya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha la yajuz wala yaqa, jambo hili halifai na wala halitotokea, na ndilo alilokusudia al-Imam al-Barbahari rahimahullah. Lakini masala ya pili ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala usingizini, kumuota, ru'yatullahi tabaraka wa ta'ala fil manam, kumuona Allah tabaraka wa ta'ala usingizini. Tukasema fihi khilafu, kuna khilafu ambayo si khilafu mashhur, lakini as-sawabu wallahu a'lam, wanawachuoni wamekubaliana kwamba inawezekana kumuona Allah subhanahu wa ta'ala usingizini. Kumuona Allah tabaraka wa ta'ala usingizini ni jambo lenye kuonekana, na hapa nina nukuu tatu kutoka kwa wanawachuoni. Mwanawachuoni wa kwanza ni al-Imam al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala. Maneno haya ameyanukuu al-Imam an-Nawawi fi Sharh Muslim. Al-Imam al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala anasema ittafaqa al-ulama ala jawazi ru'yati llahi, ittafaqa al-ulama, wamekubaliana wanawachuoni ala jawazi ru'yati llahi ta'ala fil manam, wamekubaliana wanawachuoni juu ya kufaa kumwona Allah tabaraka wa taala usingizini, wa sihhatiha, na usahihi wa jambo hilo. Haya ni maneno ya al-Imam al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala, yaqul ittafaqa al-ulama, wanawachuoni wamekubaliana ala jawazi ru'yati llahi ta'ala, juu ya kufaa kumwona Allah subhanahu wa ta'ala fil manam, usingizini, wa sihhatiha. Na mwanawachuoni wa pili, haya tumesema maneno haya utayakuta katika Sharh Muslim, ameyanukuu al-Imam an-Nawawi. Maneno ya pili ni maneno ya Imam al-Marrudhi rahimahullahu ta'ala, anaitwa al-Imam al-Marrudhi au al-Marwazi, ndio huyo al-Imam al-Marwazi. Maneno haya ameyanukuu al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Maneno haya ameyanukuu al-Imam al-Baghawi kutoka kwa al-Imam al-Marwazi katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Anasema al-Imam al-Marwazi, ru'yatullahi fil manam jaizatun, kumwona Allah tabaraka wa taala usingizini ni jambo lenye kuwezekana. Maana maneno yao jaiza ay mumkina, jaiza maana yake ni mumkina. Kisha akasema al-Imam al-Marwazi, fa in ra'ahu, ikiwa mtu atamwona Allah subhanahu wa ta'ala, fawa'ada lahu jannatan au maghfiratan au najatan minan nar, akamwahidi kwamba atamuingiza peponi au atamwepusha na moto au atamsamehe. Anasema al-Imam al-Marwazi, fa qawluhu haqqun wa sidqun, basi kauli yake itakuwa ni haki na kweli. Wa in ra'ahu yanzuru ilayhi, na ikiwa atamuona Allah subhanahu wa ta'ala anamtazama, qala fa hadhihi rahmatuh, hiyo ni ishara kwamba huyo bwana anarehemewa na Allah subhanahu. Fa hadhihi rahmatuh, hii ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa in ra'ahu mu'ridan anhu, na ikiwa atamuona ili hali Allah amejiepusha naye, mu'ridan anhu, amjali, qala fa hadha tahdhirun min dhunubi, itakuwa hiyo ni ishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamtahadharisha kutokana na dhambi zake. Kwa tuna hali tatu. Ikiwa umemwona Allah subhanahu au ameonekana Allah tabaraka wa taala usingizini, Kisha akambashiria pepo au kumwepusha na moto, anasema faqauluhu haqqun wa sidq. Na ikiwa amemwona Allah subhanahu wa ta'ala ili hali anamtazama tu, fadhi isharatun minhu ta'ala ila rahmatih, hiyo ni ishara kwamba Allah tabaraka wa taala atamhurumia. Kwa nini? Yaani huyu mwanachuoni amejuaje? Amejuaje kwamba ukimuota Allah subhanahu wa ta'ala? Jambo la kwanza la iskali, ukimuona Allah subhanahu wa ta'ala akakubashiria pepo au kadha, fala iskali, fallahu subhanahu wa ta'ala la yakdhib. Ndio. Kwa hiyo muallif rahima au shekhe hapa amejua kwa sababu Allah tabaraka wa taala sio la yakdhib, bal la yukhalif, la yakhlif wa'da, bali ahadi yake ni nayo kinyume. Lakini fa in ra'ahu yanzur ilayhi, ikiwa umemwona Allah tabaraka wa taala amekutazama, wa wa'duhu fa hadhihi rahmatu, hii ni rahma yake. Limadha? Atakayejua sababu mna zawadi yake
وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم.
hapa fil akhirah, warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim fil akhirah.
فيه نظر، مجرد النظر.
Sasa Kiswahili chake na turuzuku kutazama katika uso wako, alafu
لا إلى رحمة الله.
yani warzuqna ila rahmatillah, warzuqna an-nadhara ila rahmatillah au warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim.
Ule mshabaha uliopo ule ufananizo wa nadhar, yani kule kutizama, unapomtizama Allah basi huwa ni rahma.
Ha?
Allah anapomtizama mja wake anatizama mtazamo miwili, ima mtazamo wa rahma au mtazamo usiokuwa wa rahma,
Sasa hapo umejuaje kwamba ni rahma?
kwa sababu ghafurur rahim na sababu nyingi.
Hiyo inaitwa ikhamu, hiyo unalazimisha dalili nyingine. Naam. Au tuache mpaka mwisho wa darasa tutasahau. Wanasema wanawachuoni kwa kuwa wamesoma, kuna baadhi ya vitu wanavijua bimajmuu al-adilla. Pengine wewe unaweza usijue sababu yake, lakini sababu ni ndogo tu, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yanzur ilayhim, wala yanzur ilayhim. Kwa ishara kwamba la yanzur wala hum adhabun alim. Unaelewana? Kwa hiyo wale watu ambao Allah anawakasirikia, Allah huwa hawatazami. Kwa ikiwa Allah anakutazama na Allah tumeambiwa kwamba aliwakasirikia watazami, kwa anamtazama fa radhiya anhu wa rahma. Umeelewana? Kwa wanawachuoni wanaposema maneno, mtu ambaye amefikia daraja la wanawachuoni anaposema maneno, hata kama hauoni dalili yake ya wazi, usikurupuke kumpinga, usikurupuke kumpinga. Huwa anasema kutokana na majmuu al-adilla. Majmuu, wakati mwingine hakuna masala hana dalili ya wazi, lakini majmuu al-adilla yadullu ala hadha, tafahamisha juu ya jambo hilo. Qala rahimahullahu ta'ala, hiyo ni nukuu ya pili kutoka kwa al-Imam al-Marwazi au al-Marrudhi au al-Marrudhi. Watatu tumesema na nukuu tatu ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yaqul ru'yatu llahi fi al-manam jaizatun inda jami'i tawaif al-umma illa al-jahmiyya. Qala Sheikh al-Islam ru'yatu llahi fi al-manam, kumuona Allah usingizini ni jaizatun, ni jambo lenye kuwezekana, inda jamii tawaif al-umma, katika makundi yote ya umma hakuna waliotofautiana, illa al-jahmiyya, isipokuwa wafuasi wa Jahm ibn Safwan al-Jahmiyya. Kwa ni jambo linalowezekana insha Allah subhanahu wa ta'ala, na kufikia hapo tutakuwa tumeelewa masala ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala fil manam wa annahu amrun la khilaf baina ahli sunnah, ni jambo ambalo halina khilaf baina ahli sunnati wal jamaa. Qala rahimahullahu ta'ala wa'lam, qala rahimahullah wal fikratu fi llahi ta'ala bid'atun liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fillahi. Na fikra, fikiria, ndio fikra, kufikiria kusema fikra au tafkir au tafakkur. Alfikra inaitwa ni fikra au tafkir au tafakkur. Qala fillahi tabaraka wa taala, kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake, bid'atun, jambo bid'a.
Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru fil khalqi, fikirieni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafakkaru fi llahi. Tayeb, hadithi hii kwanza ndio yale tuliyosema katika darasa ya mwanzo, tafakkaru hudhifat ihda at-ta'ain, asili yake ni tatafakkaru. Ya kwanza hapana, ya kwanza hapana, kwa sababu ni fi'lu al-amr, kwa ni tafakkaru, kwa hivyo hivyo. Ama ya pili wala tafakkaru, asili yake wala tatafakkaru, wala tatafakkaru. Hiyo faida lughawia la bas biha. Faida hadithia, hadithi hii almuallif rahimahullahu ta'ala rawahu bilmaana. Hadithi hii almuallif rahimahullahu ta'ala rawahu bilmaana, na hadithi imepokelewa kwa lafzi yake na al-Imam Abu Sheikh rahimahullahu ta'ala katika Al-Azama kwa lafzi isemayo tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq, tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq fa innakum la taqdiruna qadrah. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Sheikh kutoka Abdullah ibn Abbas kwa lafzi isemayo tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq fa innakum la taqdirun qadrah, kwa sababu nyinyi hamwezi kufikia kujua kiwango chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii wameipokea wanawachuoni wengi sana, akhrajahu al-Imam al-Sheikh wa akhrajahu al-Imam at-Tabarani wa ghayru haula bialfadhi mukhtalifa, kwa matamshi tofauti. Katika baadhi ya matamshi ya hadithi imekuja tafakkaru fi khalqi llahi wala tatafakkaru fi dhati llah, fikirieni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msifikirie katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi hii ni sahihi au dhaifu? Hadithi hii kama tulivyosema imepokelewa min wujuhin mutaaddida wa kulluha dhaifa, imepokelewa katika njia mbalimbali na zote ni dhaifu, isipokuwa watu wa hadithi wana kaida moja nasemayo kwamba idha alhadithu dhaif idha taaddada turuquha yartaqi ila darajati alhasan. Hadithi kila moja moja ya hadithi hii ni dhaifu, lakini kwa tukiangalia njia zake fayartaqi alhadithi ila darajati alhasan. Tumeelewana? Naam, hadha inda jumhur ahli alhadith, isipokuwa aldhahiria. Dhahiria wao wanasema alhadithu dhaif fa in taaddada turuquha la yaziduha illa dha'fan. Hadithi dhaifu, yani hadithi moja ina njia 10 zote dhaifu, la yartaqi, hadha dhaif marra, yani kama vile al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala. Lakini kauli ya jamahir ahli al-ilm, alhadithu dhaif idha taaddada turuquha, zinapokuwa njia zake nyingi, fayartaqi ila darajati alhasan, na inakuwa alhasanu lighairi. Kwa nini nimeyataja haya? Nimeyataja haya kwa sababu ukienda kuiangalia hadithi hii katika kitabu cha Aljamiu As-Saghir ya Aljamiu As-Saghir, taaliq ya al-Imam Al-Albani, tara anna Al-Albani dha'afa hadha al-hadith. Utaona Sheikh Al-Albani ameidhoofisha hadithi hii. Na hadithi hii ukiangalia katika As-Sahiha utaikuta Sheikh Al-Albani ameisahihisha, dha'afahu wa sahahahu, ameidhoofisha na ameisahihisha. Ameidhoofisha al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala bi'tibari al-wahda, wa sahahahu wa hasanahu al-Imam bimajmu'i turuqih. Tumeelewana? Fa hadha al-hadith hadithun hasan. Kwa usije ukaenda huko ukasema mbona yule sheikh ametuambia hadithi dhaif, hasanahu al-Albani au hadithi hasan wa dha'afahu al-Albani. Kwa kuna baadhi ya vitabu vya Sheikh al-Albani dha'afa hadha al-hadith, na kuna baadhi ya vitabu vya Sheikh al-Albani hasana hadha al-hadith. Amehasinisha hadithi hii limadha? Bimajmu' turuqih, kwa kuangalia njia zake, lakini zimepokelewa kwa njia mbalimbali, wa kulluha dha'ifa. Qala rahimahullahu ta'ala, idhan hadha alhadith, hadithi ameipokea al-Imam Abu Sheikh katika Azama, lakini al-muallif rahimahullah kaannahu rawahu bil ma'na, kama vile ameipokea kwa maana. Kwa nini tusimfikirie Allah subhanahu wa ta'ala na badala yake tufikirie katika viumbe vyake? Qala fa inna alfikrata fi rabb, kwa sababu kumfikiria Allah subhanahu, yani dhati yake, huyo Allah yukoje, yuko vipi, eh? Kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala Takdahu shakka fil qalb, ni jambo ambalo linapelekea mtu kuwa na mashaka katika moyo. Na mashaka katika moyo haya yanafahamika kutokana na neno alfikra. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipolielezea nini maana ya neno fikra, qala huwa taraddudu alqalbi fi shay. Alfikra lughatan au maana ya fikra ni taraddudu alqalbi fi shay, yani fikra maana yake ni moyo wako kuwa unataraddad katika jambo fulani. Kwa taraddadi ili ujue haki kuhusu viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usitaraddadi kutaka kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa ajili hiyo anasema al-Imam Abul Qasim Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, asema man tafakkara fi llahi dhalla, man tafakkara fi llahi dhalla, atakayefikiria Allah subhanahu wa ta'ala atapotea. Wa man tafakkara fi khalqi llahi izdada imana, atakayefikiria Allah subhanahu wa ta'ala atapotea. Maneno haya anayasema al-Imam Abul Qasim Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, qala man tafakkara fi llahi dhalla, yote ambaye atakayefikiria Allah subhanahu wa ta'ala basi atapotea. Wa man tafakkara fi khalqi llahi izdada imana, kwa sababu kufikiria katika viumbe vya Allah ndio tumeamrishwa, afalam yanzuru ila as-samaa fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Kadhalika Allah ametuamrisha tuangalie katika ngamia. Aya inasemaje?
Wala yanzuruna ila
Aya, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ay afalam yatafakkaru. Kwa tafakkuru fi khalqi llahi subhanahu wa ta'ala, angalieni ili mjue adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafakkaru fi llahi subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika al-Imam as-San'ani rahimahullah anasema kwa nini alikuwa anaelezea katika kitabu chake, anaelezea kwamba kwa nini tumekatazwa kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala na tumeamrishwa tufikirie viumbe vya Allah subhanahu. Yaqul la tafakkur illa fima ya'lamuhu al-'abd, hakuna tafakuru sahihi isipokuwa katika kile mtu ambacho atakuwa anakijua. Wallahu la yuhatu bihi ilma, na Allah tabaraka wa taala hakuna mtu ambaye, hakuna kiumbe ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu yake. Kwa hivyo anayemfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, anayemfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, anayemfikiria Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa hamfikii kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa sababu Allah la yuhatu bihi ilman, wa atafakkur, kufikiria hakuwa isipokuwa fima ya'lamuhu al-abd, katika jambo ambalo mtu anaweza kulifahamu. Kwa huwezi kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu Allah amesema wala yuhituna bihi ilman. Umeelewana? Tayeb, nataka niende fakra nyingine, lakini kuna watu wanataka niwatetee, hamtoi radi. Kuna watu wanataka niwatetee katika masuala ya fikra, wazee wa fikra. Mnawajua wazee wa fikra? Eh? Hamwajui wazee wa fikra?
unajua
Nani hao?
wao
Wazee lete fikra bwana Sheikh. Kuna baadhi ya watu wanawaradi, wanaambia kwanza fikra katika dini bid'a. La, laysa ala hadha al-itlaq. Idha kana al-fikratu fi dhati llahi fahadhihi bid'a, wa idha kanat al-fikra fi makhluqati llahi tabaraka wa taala fahadhihi sunna au wajib. Kwa hiyo tuangalie tu wazee wa fikra wanakusudia fikra ipi? Wanakusudia al-fikra fi dhati llahi au al-fikra fi makhluqati llahi. Tusiwaradi tu tukawaonea. Nimesema nataka niwatetee, hamtoniradi. Kwa hiyo nimewatetea. Kwa hiyo lete fikra mzee, inawezekana fikra katika makhluku ya Allah subhanahu, hadhi sahiha, lakini alfikratu fi dhati llah fahadhihi hiya almamnua.
Yani huwa ni maksud.
Wa hadha huwa almaqsud. Naam, wa hadha huwa almaqsud. Qala wa'lam anna alhawam was-sibaa wad-dawab kullaha nahaw aldharri wan-namli wadh-dhubab kulluha ma'muratun la ya'maluna shay'an illa bi'idhni llahi tabaraka wa ta'ala. Nafahamu anna alhawam ni jamu ya hama. Alhawam ni jamu, mufradi wake ni hama, na hama ni mustalah unaokusudiwa kullu Alhasharat almu'dhiya, kullu alhasharat wadidan almu'dhiya, kila wadudu na alhasharat. Umesema alhasharat na adidan, nafikiri kutakuwa na farq baina alhasharat na baina adidan. Sijui hasharat Kiswahili tutasemaje, lakini nitoe mfano tu. Mfano mende, mende min alhasharat, tamam. Mfano nge, nge ni katika hawamu, au nge au nge au tandu, kama nyoka, panya, hawa min alhawam. Kwa alhawam laysa isman lihayawanin wahid, sio jina la mnyama mmoja, bali ni mustalahun yutlaq ala iddati hayawanat, ni mustalah unazungumzwa katika wanyama fulani ambao almuudhiya. Umeelewana? Kwa wa'lam anna alhawam, fahamu kwamba alhawam ay ad-didan walhasharat almuudhiya, mende, anaingia pia, anaingia nani huyu, tandu, nge, nyoka, mijusi, wabaya wale wote wale katika alhawam. Qala wa as-sibaa, as-sibaa ni jamu na mufradi wake ni as-sab', sio sab'a, as-sab'u. Hawa as-sab'u wanasema kullu man lahu nabun, kullu man lahu nabun wa ya'du ala al-insan au ya'du ala ghairi, kila mnyama ambaye ana meno makali ambaye alafu anawafanyia uadui asiokuwa yeye anaitwa as-sibaa. Mithla al-asad, mfano wa simba, wa adh-dhi'b, mbwa mwitu, na nani na paka.
القط. نعم.
Paka katika sibaa? La, paka si katika sibaa. Kwa mfano wa al-asad, simba na nani?
نعم. نعم. نعم.
An-naml, naml ni nani? An-namir, an-namir, na mfano wa chui na adh-dhi'b, na mbwa mwitu, na mbwa pia, mbwa.
نعم. نعم. نعم.
Hawa wote mina sibaa, hawa wote mina sibaa. Kiswahili nafasiri kwamba ni wanyama wakali, wanyama wakali.
الضبع
Adhabu ni nani?
Fisi.
Kadhalika fisi ni katika wanyama wakali. Qala wadawab, na adawab wanasema ahlul ilm katika lugha ya Kiarabu, ad-dawab jam'u dabib, jamu ya dabib, wa huwa kullu ma yadibu ala al-ardi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kwa asili ya neno dawab wanaingia hawa tuliwataja wote, alhasharat, wadudu wadogo wadogo, simba, wote ni katika dawab. Lakini kwa kuwa wametajwa simba, ad-dawab watakuwa wanakusudiwa wale wanyama wasiokuwa wakali, katika wale ambao yamshi ala arba, yamshi ala arba, katika wanyama alhayawanatu alalifa, wale wanyama ambao ni alif wanaingia katika ad-dawab. Lakini asili ya neno dawab wanaingia wanyama wote mpaka mwanadamu katika dabba. Shairi moja anasema za'amatni shaykhan wa lastu bi shaykhin innama ash-shaykhu man yadubu dabiban. Umenidhania mimi kwamba ni shekhe, lakini mimi sio shekhe, yani sio mtu mzima. Mtu mzima ni yule mtu ambaye anatembea kwa kujiga. Kwa neno dabba hata mwanadamu anaingia hapo, lakini kwa kuwa hapa kushatajwa simba, kushatajwa na hasharat, kwa ad-dawab huwa alhayawanat dhawatu al-arba al-alifa, wale wanyama wanatembelea miguu minne ambao ni alif, kama ng'ombe, mbuzi, al-alifa ambao sio wagomvi na mwanadamu. Miongoni mwao ni paka. Paka ni katika wanyama. Qala rahimahullah, kulluha, na haya na wote hao, nahu, mfano dhar. Dhar ni nani? Dhar Swahili aya ni sisimizi. Tayeb. Aha, wanaml, na annaml ni nani?
نعم.
Nyuki.
Mchungu.
Kaifa ma yakunu al-amr, vyovyote itakapokuwa. Lakini wanachuoni wa Kiarabu wanafasiri kwamba adhar huwa an-namlatu as-saghira. An-namla inapokuwa kama ni sisimizi, mchungu, anapokuwa mdogo ndio dhar, akiwa mkubwa ndio anaitwa naml. Sasa sisimizi au mdudu chungu, kwani mdudu chungu ndio yupi? Ndio siafu?
Sio.
Eh? Tofauti. Kwa hiyo mdudu chungu ni upi sasa? Sisimizi mwenye kichwa cheusi?
Mweusi.
Ah, mchwa. Kwa hiyo adhar ni an-namlu as-saghira wa an-naml ndio mdudu chungu. Qala wadhubab, dhubab ni nzi. Qala kulluha ma'muratun, wote hawa wanaamrishwa na Allah subhanahu, la ya'maluna shay'an illa bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa nini muallif rahimahullahu ta'ala ameakada hadha albab au ametaja faslu hii? Wanasema ahlul ilm, dhakara almuallif anna ad-dawab al-bashariyya ma'mura wa manhiya. Dawab al-bashariyya kwamba viumbe vya kibinadamu, wanadamu ni ma'muratun wa manhiya, yani wanadamu wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na wamekatazwa. Fa arada al-muallif an yubayyin kadhalika ad-dawab al-hayawaniyya, kadhalika viumbe wa wanyama, kadhalika ma'muratun, wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema, wa in min shay'in illa tusabbihu bihamdihi yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kwa hakuna chochote alichokusudia muallif rahimahullah bayani anna ad-dawab al-hayawaniya ma'mura kama anna ad-dawab al-bashariyya ma'mura, kama ilivyokuwa wanyama wa kibinadamu, wanadamu wanaamrishwa, kadhalika wanyama wengine wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yake ni kwamba duniani hakuna chochote kinachotokea isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala wa qadrihi al-kauni, na qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Arada al-muallif rahimahullah ta'ala bayan hadha. Muallif rahimahullah ta'ala amekusudia kuyabainisha haya. Bado muda upo? Ha?
Bado kama dakika 5.
Qala rahimahullah ta'ala wal iman bi anna Allah ta'ala, kadhalika yalikuwa ni wajibu kuamini kwamba Allah subhanahu kad alima ma kana min awwal ad-dahr, Allah ameyafahamu yale yaliyokuwepo mwanzo wa wakati, wa ma lam yakun mimma huwa kain, na yale ambayo hayajatokea katika yale yatakayokuja kutokea pia Allah ameyafahamu. Ahsahu Allah, yote ameyadhibiti Allah subhanahu wa ta'ala, waaddahu adda, na ameyahesabu Allah, ameyadhibiti kwa idadi. Waman qala, na yote atakayesema, qala huna kwa maana i'taqad, waman qala ay waman i'taqad, na atakayeitakidi annahu la ya'lam, kwamba Allah tabaraka wa taala hafahamu ma kana, yale yaliyopita, wa ma huwa kainu, na yale ambayo atakayekuja, faqad kafara billahi alazim, atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fasli hii inawekwa katika baadhi ya vitabu vya ahlul ilm, inaitwa arraddu ala munkiri alilm. Arradd ala munkiri alilm ni raddi kwa wale ambao wanapinga ilmu, wanapinga ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arraddu ala munkiri alilm ndio hawa waliozungumza al-Imam Shafi'i alipoulizwa kuhusu Qadariya, qala hajijuhum bililm, hajijuhum bililm fa in ankaru kafaru fa in athbatu fashilu. Wa fanya nao mijadala kupitia ilmu, yani maana yake fanya nao mijadala, je, wanakubali ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala bi khalqihi ilman jumlatan wa tafsilan? Ikiwa wanakataa kafaru, watakuwa wamekufuru, na ikiwa wanakubali fashilu, watakuwa wameshindwa na hoja yao. Umeelewana? Tayeb, hawa ni akina nani ambao wanaitwa munkir al-ilm? Munkiru al-ilm ni wale ambao wanasema inna Allaha ya'lamu al-kulliyat wa la ya'lam al-juz'iyat, al-falasifa, watu wa falsafa. Wao wanasema inna Allaha ya'lam. Kuna al-falasifa wal mutafalsifa, kuna al-falasifa wal mutafalsifa. Al-falasifa ni wale wana falsafa wenyewe ambao asili yao sio Waislamu, akina Aristo na nani wengine, mafalsafa wanasoma shule tajia mnasoma nini sana, akina Aristo, akina na hao ndio Aristo, sijui Aristo na nani, hao ndio mafilosofa ambao sio Waislamu, na baadhi yao walikuwa ni falasifa alqadima ambao walikuwa kabla al-Masih alayhi salatu wassalam, kabla al-Masih zamani kabisa, mafilosofa. Ayo, Alafu wakaja katika Waislamu ambao wanaitwa falasifa almuslimin ambao yunsabuna ila alislam kama Ibn Sina na Al-Farabi, ni Waislamu au yunsabuna ila alislam falasifa. Alafu kuna almutafalsifa. Almutafalsifa ni baadhi ya wanawachuoni Islamu ambao taatharu bilfalsafa kama vile Abu Hamid Al-Ghazali. Abu Hamid Al-Ghazali, Al-Imam Al-Ghazali kama sijakosea, Al-Imam Al-Dhahabi kama sijakosea, wallahu a'lam. Mmoja katika wanafunzi wake anasema ibtala shaykhuna al-falsafa fa arada an taqayyaha famastata'a. Shekhe wetu Al-Ghazali, kusoma kitabu chake inaitwa Ihya Ulumuddin, kitabu ambacho baadhi ya wanawachuoni wamesema ni imata ulumi din, kutokana na mambo yaliyomo ya ufisadi huo. Anasema al-Imam Al-Ghazali, anasema wanafunzi wake Madhabi au ghairu, anasema ibtala shaykhuna al-falsafa, shekhe wetu aliimeza ilmu ya falsafa, fa arada an yataqayyaha, akataka aitapike, famastata, hakuweza. Akataka kuitapika hakuweza. Kwa hivyo kuna alfalasifa na kuna almutafalsifa. Almutafalsifa hum min ulamai alislam alladhina taatharu bilfalsafa, ambao wameathirika kutokana na falsafa. Falsafa ni mambo mengi sana ya ajabu, yani ni vitu vingi vya ajabu ajabu vimo vinatoka katika falsafa. Lakini kinachotuhusu sisi hapa, hawa alfalasifa alislamiyun, wana falsafa wa Kiislamu, baadhi yao alladhina yad'una alislam, wanasema Allahu ya'lamu alkulliyat wala ya'lamu aljuz'iyat. Kwa lugha nyingine hawa wanaitwa munkiru alilm, ndio wale ambao wanapinga ilmu, ay yunkiruna ilma Allahi biljuz'iyat, wanapinga kufahamu kwa Allah kwa juz'iyat. Nini maana ya juz'iyat? Yani Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu kwamba kuna sehemu katika Afrika inaitwa Zanzibar, lakini afahamu idadi ya wakazi wa Zanzibar, afahamu yani juz'iyat, afahamu pengine Zanzibar anajua kama kuna visiwa viwili vikubwa Unguja na Pemba, lakini hajui kama kuna sehemu ndo ile. Kwa ya'lamu kulliyat wala ya'lamu aljuz'iyat. Kwa almuallif rahimahullah ayaksudu raddan ala munkiri alilm, anakusudia kwa raddi kwa wanapinga ilm, ay alfalasifa walmutafalsifa, anakusudia kwa raddi hao. Ndio maana hapa akasema man qala innahu la ya'lam ma kana, kwamba Allah tabaraka wa taala hajui baadhi yaliyotokea, wama huwa kain, na atakayekuja baadaye, fakad kafara billahi alazim, atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ish, bighairi khilaf, pasi na khilafu yoyote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ya'lamu kulla shay'in, mpaka jani la mti linapoanguka ya'lamuhu Allah subhanahu wa ta'ala, anaifahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha maqsudu almuallif rahimahullah ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa insha Allah, kwa sababu yanayokuja almuallif ametoka kidogo katika itikadi, amekuja katika masala yanayohusiana na ndoa. Qala wala nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl. Na masala haya anakusudia muallif rahimahullah kutaja shurutu an-nikah, tutakuja kutaja katika darsa alqadim biidhnillah. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajma'in.